Maana Musa alikuwa kuna vitu ambavyo vimezingira maisha yake kwa miaka mingi, lakini wakati alikutana na Mungu, hizi viatu hazingeruhusu Musa kumkaribia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu mmevaa viatu ya umalaya, viatu ya usharati, viatu ya uzinzi, viatu ya umbea, viatu ya wivu, viatu ya chukizo, viatu ya madharau, tumevivaa tu, tuko hapa. Mtu akikuguza unasema nitaweka chini Yesu kidogo, nidili na wewe. Hiyo ndio viatu ambavyo Mungu alimwambia Musa, vua usongee mahali pako. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nakuombea leo hiyo kiatu utaitoa kwa lazima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiatu utaitoa kwa jina la Yesu. Utaitoa. Umeivaa kwa miaka mingi. Ni kweli imekusaidia kusomesha watoto, lakini imefika wakati wa kuivua. Ni kweli imekusaidia, sio uongo. Kuna watu hiyo kufanya usharati ndio inasomesha watoto. Kuna watu hiyo mshene ndio inawalisha. Kila saa 7 anapeleka taarifa, kila saa 11 anapeleka taarifa, akiona tu mwezi anapeleka taarifa ni kule. Ni kweli inawalisha, lakini nahisi leo enough is enough. Enough is enough. Nasema enough is enough. We must remove these shoes. We must remove. We must remove. Tafanya unabii mpaka lini? Naona mume wa kwanza hakuna, naona mume wa pili hakuna, na wewe tamaa ya mwili wako hautosheleki na mume wako. Ati anifikishangi sijui wapi. Su wachiwe hapo penye amekuachia. Kama hajakufikisha bakia hapo, atakuja kukuendeleza baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Akikuachia hapo unapelekea bodaboda akumalizie. Akikuachia hapo anakupelekea sijui nani akumalizie. Na vile wanamalizia ndio wanakupatia watoto. Hata leo hii ukihesabu watoto wenye uko nao, wa bwana yako ni mmoja peke yake. Mimi nimekuja kusema hii kiatu itatoka kwa jina la Yesu. Kiatu itatoka kwa jina la Yesu. Kile kinakusumbua hauwezi kaa na kazi moja. Ni kila manager unayekaa na yeye unamvulia chupi. Na mnafanya miaka mwezi 2 3 anakufuta. Why? Why are you not coming out of this stupidity? Kwa nini tusitoke kwa sababu ya hii ujinga? Tutokee tukiwa watu ambao watakuwa na confidence. Nikisimama watu wanaona Mungu. Nikisimama watu wanaona Jehova. Tunakuangusha hapa kila siku naanguka, kila siku naanguka. Hata vitu vingine sio mapepo, vitu vingine ni vyenye wanaume wameweka huko ndani, ndio maspiriti zinakuangusha. Gonga gonga mtu mwambie leo utaitapika kwa jina la Yesu. Leo itatokea mahali haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali itokee kwa mdomo. Maana umefungulia hiyo saidi nyingine inaingia sana. Nitasema ndio naanza. Na baada hawa hawajahubiri, nasema
Amen. Sema, sema ikutoke.
wamenifungia wapi? Wamenifungia wapi? Huko inahesabu penye ulilala ya kwanza, na anasema ako huko. Penye ulilala ya pili, na anasema uko huko. Mko wangapi? Tuko wengi. Wameingia wangapi? Ni wengi.